Kwa jina naitwa Kanali Juma Isa Mrai, kaimu mkuu wa tawi la utawala makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Asubuhi hii tumekuja kufungua semina au mafunzo kwa ajili ya matumizi ya nishati safi. JKT kama zilivyo taasisi nyingine, kutokana na maagizo ya serikali kuwa mpaka kufikia 2034 Tanzania iwe imeachana na matumizi ya nishati chafu na kuhamia kwenye nishati safi. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa kama taasisi nyingine za serikali zimeanza mchakato wa kuelekea huko, lakini bahati nzuri JKT tayari tuko mbele sana. Sasa hivi karibia 90% vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vinatumia nishati safi. Sasa hivi takriban kiasi cha shilingi bilioni 5 zimetolewa na serikali kupitia REA kwa ajili ya JKT kuhamia moja kwa moja kwenye nishati safi. Tumepita hapa tumeangalia mashine ambazo zimetengenezwa na wazawa wa kwetu wa Tanzania, wanatengeneza mkaa mbadala, mkaa safi ambao unatokana na material mbalimbali au mabaki yanayobaki mashambani. Haya mafunzo pamoja na kuwa sasa hivi yanaanza kwa viongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini yatahamia kwa vijana, kwa sababu kwanza vijana ndio watendaji wakubwa. Kwa hiyo shughuli hizi, kwa mfano tumeona kama unapoandaa ili mkaa nishati safi, mkaa mbadala, unaanza na vitu vya kawaida tu. Kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa anaweza wakaunda vikundi vyao kwa ajili ya kuzalisha yale material ambayo yale material sasa yanapelekwa kiwandani kwa ajili ya kutengeneza mkaa ambaye ni simple tu, wanachukua vyombo vya kawaida tu, mapipa, jinsi watakavyoelekezwa. Kwa hiyo mafunzo haya yatawahusu vile vile vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, ili mwisho wa siku wakishamaliza hapa wawe wana uwezo wa kujitegemea.
Naitwa Mhandisi Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala. Nipo Wakala wa Nishati Vijijini. Mwezi uliopita pia Bodi ya Nishati Vijijini iliidhinisha karibia bilioni 1.2 kwa ajili ya kuwawezesha watumishi wa Jeshi la Kujenga Taifa kupata mitungi ya kilo 15 na jiko lenye sahani mbili kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa sababu ukisema nishati safi siwe wakati wanapokuwa kazini, lakini pia wanapokuwa wanaelekea nyumbani waendelee kutumia nishati safi. Sisi kama REA bado tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kufuata maagizo ya serikali, ambapo ni kwamba wote wameagizwa kwamba kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi. Huu ni mfano ambao ni halisi, wanaweza kuja kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo niseme tu kwamba pia Watanzania tutambue kwamba mkakati wa nishati safi unatutaka tutakapofika 2034 80% ya Watanzania tu wanatumia nishati safi. Kwa hiyo sisi kama REA, hizi ni taasisi za umma, lakini tunayo miradi mbalimbali ambayo inanufaisha wananchi kwa maana ya kaya moja moja.